Moja kati ya vipaji ama moja kati ya mazao kutoka katika shindano la Bongo Star Search, mwanamuziki ambaye alikuja vizuri katika game ya muziki Bongo Flava na still anaendelea kushine kwa kuachia ngoma kadhaa. Na leo tuko naye kupitia EAST Africa TV team hii, ana ngoma yake mpya ameiachia muda si mrefu, iko tena katika platform zote katika upande wa social media. Hamisi, mambo vipi?
Fresh nakuaje?
You good?
Mungu mwema.
Uko poa?
Niko poa sana.
Eh bana, hela zipo sasa hivi, shafu dodo naona.
Alhamdulillah ninapambana, Mungu ni mwema.
Ni muziki huu,
Mziki tu kaka.
kuna biashara
Mziki tu, Mungu anabariki, basi maisha yanaendelea.
Una jambo gani ambalo umetuletea?
Bana mimi nimetoa ngoma yangu mpya ambayo inaitwa Aya, ambayo nimetoa juzi video, ambayo audio yake ilitangulia awali. Kwa hiyo yes, hivyo.
Umeachia audio pamoja na video.
Ilianza audio, sasa hivi imetoka video ambayo inapatikana kwenye digital platform zote, YouTube pale Hamisi BSS Aya, hivyo kwa watu tu wakasupport, wakatazame na vitu vingine.
Hamisi, mimi mara nyingi unakuona ukiwa umeachia kazi, na ukishatoka kuachia kazi mpya ndo mara nyingi unakuona. Na baada ya pale sikuoni sana, sio mtu wa matukio sana. Ni nini ambacho kipo au ni style yako ya muziki kwamba kila kitu kiko sawa?
Kila kitu kipo sawa, unajua kuna maisha mengine pia muda mwingine inabidi tufanye. Kwa hiyo ukiwa kila siku mtu matukio matukio haipendezi sana. Yes. Mimi nipo kwa ajili ya muziki, kazi yangu ni muziki. Kama hivi leo nipo hapa EAST Africa TV nazungumzia muziki. Yes, kama ningekuwa mfanyabiashara ningekuwa nazungumzia biashara, lakini mimi ni mwanamuziki.
I mean kwamba muziki unakulipa kulingana na kile ambacho unakitoa, kile ambacho unakiwekeza kinarudi.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, tunapambana, napata nafasi hivyo, kaka zangu kina Director Otieno wanafanya video, ma producer kina Bani Music wanafanya video, ndugu zangu kina IDM la zaidi wana support. Kwa hiyo mimi nashukuru sana, ndio maana leo pia napata bahati hata kuonekana hivi tena tena tena, mwingine wewe kakaangu Silver unanisupport hivi naonekana, kwa hiyo hivyo inatosha.
Kuna mtu ambaye yuko nyuma ambaye anakusaidia ama ni mwenyewe tu harakati zako unafanya hizo shughuli zote kulipa studio, video?
Mimi brother ambao wananisupport Bani Music nimezungumzia, kina J Drama, unakutana na producer wengine na wengine, Director Otieno, brother wangu IDM Idi, kina Golden, watu wengi ambao wananisupport na watu wote ambao wanamsupport Hamisi hata kwa kuangalia. Hata leo mimi kupata nafasi ya kuonekana hivi kwenye kamera za East Africa TV ni nafasi ama ni support kubwa sana kwangu, kwa sababu hii nafasi vijana wengi huko mtaani tunaitafuta, unajua tunaililia, tunaigombania kila siku kuipata. Kwa hiyo hivyo.
Hivi tangu shindano la Bongo Star Search ulipotoka miaka ya nyuma mpaka sasa hivi, ni mistake gani ambayo uliifanya na ulitegemea kwamba ingekusaidia lakini ikakuyumbisha na utamani mtu mwingine aifanye?
Mimi moja kitu ambacho ningependa kusema kwa watu, wanasema mwanafunzi mzuri ni yule anayesikiliza zaidi kuliko kuzungumza au kukosoa. Unajua mimi nishakuzungumzaga vitu before, lakini nishazungumzaga vitu vingi sana, labda kitu fulani nani anafanya hivi, lakini nikakaa na watu ambao wana taaluma zaidi au wamenizidi maarifa, wakaniambia unajua kwenye kuongea sio kitu kizuri sana, ongea sana positive kuliko negative way. Unajua pia tunakuwa sisi bado ni wadogo kwenye tasnia, ndio tumeingia sasa. Ukiwa unaingia kwenye tasnia unakuwa na mapepe kama hujatulia. Yaani unajua hizi kamera ukiwa unawashiwa kila mtu anakuwa una akili yako inachanganyikiwa. Kwa hiyo unaweza kuongea chochote, unaweza kusema chochote pasi na kujua maana yake nini au madhara yake nini baadaye. Yes.
Nimekuuliza hivyo kwa maana wakati shindano la Bongo Star Search linaendelea kipindi kile, kuna wasanii kuonyesha interest ya kuwa na wewe. Hata baada ya pale, baada ya shindano, miaka nenda rudi, watu wakawa wanakuuliza kwenye interview kuhusiana na wasanii ambao walihitaji kukusaidia. Pengine baada ya pale, hata baada ya kukaa sasa ukajua kwamba vitu ambavyo ulikuwa unaongea vilikuwa vibaya. Hata sasa hivi jinsi ambavyo umetulia, kuna uwezekano wote kuweza kufanya kazi na wale wasanii kama kina Harmonize. Je, ushajaribu tena kuwatafuta kwa muda huu ambao sasa unajihisi umekuwa?
Unajua kila kitu kina wakati wake na kila kitu kinahitaji subira. Siwezi kuongea sana, lakini unajua before mimi nilikuwa ni mtu ambaye sijui, unajua yani sijui, na maana yake kwamba nilikuwa sana mdogo sana, sijui vitu vingi. Kwa hiyo hata zile nilikuwa nikiwashua kamera tu, unajua kamera zikiwa nyingi kila mtu anakuwasha kamera, unaona sasa mimi ndo mimi tena, hakuna kama mimi. Kwa hiyo unaweza kuzungumza chochote, lakini maarifa yapo na namshukuru Mwenyezi Mungu kidogo kuna mawasiliano ambayo yapo. Unajua mimi naamini wakubwa mabrother zangu ambao wamenitangulia kwenye career yangu ya muziki, dada zangu, kaka zangu ambao wamenitangulia wananisupport kwa kile kidogo ambacho wao wanaamini kwangu ni sahihi. Yes.
Ungepata nafasi tena kama ya muda urudi nyuma kama jinsi ambavyo ilivyokuwa, ukapata nafasi ya kushiriki kwenye Bongo Star Search na ukateka hisia za watu, ni jambo gani sasa pap, miaka imerudi nyuma, muda ule ule uko tena kwenye Bongo Star Search sasa, Uingie sasa kuonyesha ni kitu gani ambacho ungekifanya ambacho ulikifanya before sasa hivi usingekifanya.
Kwanza mimi kwanza nianze kuwashukuru Bongo Star Search, nimshukuru Madam Leta, niushukuru tu uongozi mzima wa Bongo Star Search ama Benchmark kwa kumtengeneza Hamisi au kwa kumkuza Hamisi, kwa sababu mimi naamini bila wao hakuna Hamisi. Wao ndio walikuwa platform ya kwanza, ndio maana mpaka leo Y inatumia BSS, Hamisi BSS, kuonesha tu kama jinsi gani nawashukuru. Lakini pia ningewasihi tu na watu wengine waendelee kusapotiwa ama Bongo Star Search endelee kusupport vijana wengine na wengine, kwa sababu sisi pia bila wao enda leo tusingekuwepo. Tungekuwepo lakini labda kwa baadaye sana. Lakini kitu kikubwa ambacho nisingekifanya, nisingezungumza vibaya kuhusu mtu yoyote na singemzungumza vibaya pia mtu yoyote, labda kumzungumzia Harmonize, kumzungumzia mtu yoyote, kwa sababu nimegundua kwamba huenda kuna watu wengine huwa wana mitazamo tofauti unapozungumza kitu. Unajua kuna mtu leo naweza nikazungumza nikasema ili gari ni labda la kitu fulani au gari lina kitu fulani, mtu mwingine akaelewa katika njia negative, mwingine positive way. Kwa hiyo hivyo.
Kipi ambacho unakihitaji sana kwa sasa hivi kwamba nikikipata hichi basi mimi muziki wangu utakuwa?
Cha kwanza mimi ninachohitaji kwanza, nahitaji tu Watanzania waendelee kunisupport kama walipokuwa wanisupport awali mpaka sasa hivi. Lakini pia ningependa au nipende tena kuwaomba Bongo Star Search waendelee kusupport vijana wengine, kwa sababu nisimzungumzia Hamisi tu, najua kuna vipaji vingi huko mtaani, lakini pia Harmonize na watu wengine ambao wanaweza wakamsupport Hamisi, wakahisi Hamisi bwana mdogo wangu tukushike mkono twende hivi, au tukasema labda uongozi kama upo au management au manager au mtu yoyote ambaye anahisi ambaye anaweza akawekeza au kumsupport Hamisi katika njia yoyote au hata ushauri muda mwingine, kwa sababu najua support hata ushauri pia ni support tosha. Kwa hiyo hivyo.
Unahisi labda jambo gani ambalo linapelekea kwamba unaachia kazi lakini haziendi kwa ule ukubwa ambao huwa unauhitaji? Kwa nini?
Kikubwa ni uwekezaji, kwa sababu mziki unahitaji sana investment, wataalamu wanasema, kwa maana uwekezaji. Uwekezaji wangu mimi ni mdogo, ukweli uwekezaji wangu ni mdogo kwa sababu mimi mabrother zangu wananisupport vile wanavyoweza, sio kwamba kuna management ambayo inawekeza sasa labda hivi hivi na hivi, ingawaje nawashukuru kwa hapo wanaponifikisha, lakini kitu kikubwa tu ninachoamini ni uwekezaji nazungumzia hivyo.
Ulikuwa kwenye Bongo Star Search mpaka ukatoka, umeanza kujitegemea mwenyewe. Kuna wasanii umekuja hapa katikati wameachia kazi lakini kazi zao zikaweza kwenda. Na wengine umeanzia chipkizi tu, hawana majina, mfano kina Lord Music nani nini. Kuwa tu real. Labda kuna kitu gani ambacho hapa katikati labda kinazuia sasa wewe usiweze kuwa kwenda juu ama ukaachia kazi lakini zikaenda, maana kesho na kesho kutwa msanii mwingine mpya akaenda, Hamisi yuko pale pale. Pengine unahisi kuna jambo gani hapa katikati lipo?
Cha kwanza ni swala la muda, ni swala la muda na riziki, kwa sababu licha tukiacha uwekezaji, tukiacha kila kitu, tukirudi kwenye imani yangu mimi ni riziki na ni swala la muda, kwa sababu kuna mifano mingi ya kaka zetu, dada zetu ambao waliwahi kufanya lakini hawakufanikiwa kwenda mbali, wakaja wengine wakawa zaidi ya wao, lakini nao muda wao ulipofika wakawa zaidi ya wengine. Kwa hiyo ni swala la muda, kwa sababu leo siwezi kuzungumzia labda Hamisi kuna tatizo kitu fulani au kitu fulani, kwa sababu sisi ni wanadamu, tunapopanga naye Mungu naye anapanga. Yaani haimaanishi kwamba eti Mungu anapotaka kumpa mtu wake aangalie umri. Leo inawezekana mimi Hamisi nimeanza kuimba kweli, naimba sana, napambana, lakini kesho akatokea mtu mwingine tu akampita Hamisi akawa zaidi ya Hamisi. Kwa hiyo mimi naamini ni swala la muda tu, na kama swala la muda unakuta wengine wanapata bahati, wana management, wana manager ambao wanawekeza, lakini sisi wengine hatujapata hizo nafasi, unaelewa? Kwa hiyo hatuwezi kufanana. Yaani mtoto wa kishua na mtoto wa Uswahilini hawawezi kufanana hata tabia. Hivyo.
Ushajaribu kwenda kwa mganga?
Mimi sijawahi kwenda kwa mganga kwa kweli.
Sure.
Kabisa kabisa. Mimi sijawahi kwenda kwa mganga. Sijawahi, sijawahi, yaani sijawahi.
Hata kipengele cha Bongo Star Search.
Yaani kabisa ni Mungu. Mimi naamini sana katika Mungu. Mimi ni Muislamu safi, naamini sana katika Mungu. Kijana wa watu, dua. Kijana wa watu sina tabu. Kijana wa watu mnyenyekevu, kijana wa watu mcha huruma, hana tabu na mtu, hana ugomvi na mtu, hana bifu na mtu. Kwa mganga nikafuata nini mimi shehe wangu? Nikafuata nini?
Baadhi ya watu wanadai kwenye Bongo Star Search ile kibakasha ilikuwa uchawi wenyewe. Sasa hivi ndio maana ukivaa kile.
Basi haya kwa naamini, lakini mimi naamini siwezi kwenda kwa mganga, sijui kwa mtaalamu, sijui akanifanyaje, sijui akanifanyaje. Hamna, Mungu tu. Kwa sababu hata wanasema hata wewe mganga namuomba Mungu, mganga mimi wa nini shehe wangu? Siwezi kwenda kwa mganga hata siku moja. Hutaweza kuniona hata kunikuta.
Mpaka sasa ni jambo gani ambalo ushajisacrifice kwa ajili ya muziki wako?
Kuwa na mahusiano. Yaani siwezi kuwa na mahusiano kwa sasa hivi.
Kwa sababu naamini nikiwa katika mahusiano na mimi bado ni mdogo katika mziki, hata kiumri pia huenda mziki wangu kufanya usifike sehemu, kwa sababu nitakuwa niko busy sana mahusiano. Siwezi kuwa na mahusiano kwa sasa hivi. Lakini jambo lingine, sifurahishwi na mtu ambaye anapinga kile ninachokifanya, hasa katika njia ya kukashifu bila kukushauri. Unajua kuna mtu unaweza kufanya kitu akaja kukwambia bwana hichi sio kizuri, lakini fanya hivi, fanya hivi, fanya, lakini mtu anakuambia ah, bwana hiyo mbaya bwana. Kwa hiyo huyo mtu unaona da, yani kama anikata. Kwa hiyo mara nyingi ameshajitoa kwamba sawa, hata kunitukana sawa, kufanya hivi sawa. Hivyo. Kikubwa tu kwamba mimi namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka leo napambana, namshukuru Mwenyezi Mungu pia ndugu zangu ambao wananisupport, lakini kama hivi nimetoa ngoma yangu mpya ambayo inaitwa Aya, ambayo inapatikana kwenye digital platform zote, unaenda kwenda YouTube, ukaenda Boomplay, Audiomack na mitandao mingine kadhalika kwenda kusupport. Kwa hiyo kitu kikubwa tu kama nawapenda na watu waendelee kunisupport pale walipoishia au pale walipokuamia wao kunisupport, basi watokee na wengine wa kusupport. Kikubwa tu kwamba watarajie vitu vizuri kutoka kwangu, kwa sababu mimi napanga na Mungu naye anapanga.
La mwisho, msanii gani ambaye ushamjaribu kumcheki DM kwa ajili ya collab akakukazia?
Hamna msanii amewahi kunikazia kwa kweli. Sijai kuona. Mimi nawashukuru sana mabrother zangu, wananisupport sana.
Mzao na wanafunzi.
Sana sana sana. Sana. Na mimi nashukuru sana.
Mwisho, nani umechat naye DM?
Wa mwisho, ni wengi sasa nashindwa kukumbuka ni yupi, lakini mimi nawashukuru mabro, dada zangu, madadangu na jambo langu.
Sasa kwambia ni msanii gani wa kwanza kumcheki DM kwa ajili ya kufanya collab?
Sababu sikumbuki, sababu na wasanii wengi nimefanya nao collab. Ingawa sijatoka. Lakini ni wengi ambao nikimwomba bwana bro bwana na hivi fresh, sometimes inatokea bwana bro nimepoteza namba yako bwana, anajibu. Yaani hivi nahitaji namba yako hivi na hivi. Unakuta ni wengi ambao tunakuwa marafiki kama hivi, nakutana kina Kontawa, unaona sio kina Lody Music, kina nani au kina wanaitwa kina platform my brother ambaye wamenitangulia kwa nafasi yao. Kwa hiyo hivyo,
Shukrani sana kwa time yako.
shukrani sana bro.